Melody. Na si tumetoa vitu nje yawa.
From asubuhi mimi hata nimechoka.
Wacha sasa kuje na mtu wa lori. Juu kama hii kitu unajua tuwezi toa. Hata hii kitanda.
Hii hata na hizo kitanda.
Vitu tushatoa vizuri. Hakuna kitu. Hata hii kabati. Na hizi vyombo hujatoa nje, si ungeziweka ndani ya huru bag. Na venye niliona ile nyumba ni kubwa.
Hizi tutaenda nayo usiku.
Hakuna kitu. By the way hizo hata tunaweza pika bado.
Time
By the way. Hizo usipeleke bado. Ile nyumba ni kubwa Nyathiwa. Si nimeiona?
ushaenda huko.
Si nilienda huko. Ile nyumba ni kubwa, ile ni one bedroom. Ile si mchezo. Inakaa one bedroom, inakaa single bed sitter.
Hiyo hata hizi zitakuwa basi ndogo kwa nyumba, si ndio?
Hawa wanawake tena. Yaani vitu hata haijatolewa hapa na nilisema.
Nyumba itabaki kubwa.
Nyumba itabaki spacious vibaya sana.
Juu hatuna vitu.
Yaani huyu Lensa sijui anakaanga aje.
Itabidi tumenunua nini baby?
Kwani nyinyi mnakaanga aje?
Unaona ile nyumba itabidi umenunua vitu zingine.
Si niliwaambia mbona mmeweka hizo vitu na niliwaambia mpeleke polepole. Hata hizi nini hamjapeleka.
Hizi tumeacha watu wa lori wafike ndio nini ndio wabebe tu mara moja juu.
Watu wa lori gani?
Si ukuje na watu wa lori.
Watu wa lori gani ndio nakuuliza? Hiyo ndio the big question.
Hatuwezi beba hii.
Kwani tulikuwa tunahama? Hatuwezi.
Nilikwambia hii, nitaambia marafiki hii kiti na hii kitanda nitaambia marafiki wangu wanisaidie. Niliwaambia mubebe vitu polepole muanze kupeleka huko chini. Kwa hiyo nyumba mpya.
Sisi ndio tunapeleka.
Kwani lori ya nini uko na hiyo pesa ya lori? Ili kuna kitu ya kubeba na lori hapa.
Ai, hapana, mimi sio wa nini yako.
Melody, si niliwaambia mchukue hizi vitu mpeleke polepole huko.
Mimi si mfanyikazi wa mtu hapa.
Tumeweka nje, tulikuwa tunadhani unakuja na lori.
Unaekea nani hapo nje?
Si tulikuwa tunangoja ukuje na lori. Kwani una expect mimi tutaenda mara ngapi mara ngapi ndo tumalizane?
Nakuja lori gani? Lori, unajua lori ni pesa ngapi? Pale chini tunahama kama hii mkokoteni ndio
Tafuta hata mkokoteni.
Wacha kuniletea hiyo mchezo.
Mimi si mfanyikazi.
Wewe sio mfanyikazi aje na tunahama. Si upeleke polepole.
Mpaka saa ngapi? Tunapeleka mpaka saa ngapi?
Nimetoka job hata saa hii nikuja marafiki wangu wanakuja kunisaidia kubeba hii.
Hizi vitu hata ni aibu mtu akibeba kwa mkono.
Niko na hiyo, mi sina hiyo strength. Hata huyu mtoto ndiye ametoka shule.
Hizo vyombo mmeweka hapo nje ya nini?
Hizo vyombo si tumeziweka weka.
Mpaka nguo zenyu ziko hapo nje ya nini?
Tinangoja lori.
Nilisema muache kiti na kitanda. Hizi zingine muache na hii inaitwa aje ya kuweka sura.
Shura.
Mnaweza beba wawili. Wewe unaongelelea lori. Ona huyu unaongea
Tafuta hata mtu wa mkokoteni yawa.
kama mtu wa mkokoteni ndio nimebageni naye pale na kazi hiyo bei haiwezi.
Siku hizi kuna watu hata wanahamisha watu.
700 haiwezi.
Tafuta mtu uende uame, watu wahamishe.
Nyinyi mtabaki hapa niende huko peke yangu. Nikisachukua mattress sauri yenu.
Si tunakufuata tu na hiyo mattress.
Yaani mmekaa hapa mjatoa hata manguo hata zile beseni pale umeweka hapo nje.
Hizo watu wa lori wakiingia hapa.
Unaongelelea lori, uko na pesa ya lori ama mdomo inajua kutaja lori?
Watu wa lori wakiingia hapa wanatoa hizo one touch, one touch.
Fala si. Tunafaa kuhama, nimesha ile nyumba ni pale chini nilikuonyesha mlienda pale.
Hapana, si pale chini hiyo pale ni mbali, si nilishaenda hapa.
Na si mlianza asubuhi pole pole unapeleka sufuria unarudi. Unataka lori.
Hatuna hiyo time.
Lori iko nini ya kubeba na lori hapa?
Si hizo vitu ziko hapo nje.
Tumejaribu kuzipeleka na
Lori nini hii itapata kuota ya lori?
Nimeenda nimebeba hata ndoo hivi kufika huko nimechoka.
Uko na hiyo pesa ya lori, that's the big question.
To kwani si ulikuwa umeenda kazi, hujalipwa?
Acha hiyo mchezo yako bwana. Acha kuniweka hiyo klasi yenye siko ya kuhama na lori.
Wenye wanawaletea hata kokoto pale, si ungeongea na mtu mmoja wa lori?
Wale ni watu tofauti na sisi. Angetaka pesa obvious. Ati unasema lori hizi kuna kitu ya kubeba na lori hapa?
Kwani hauna rafiki wako mwenye anaendesha
kumbe hata
Tena wenye marafiki wangu wengi ni wa pikipiki na hawezi beba hizi vitu.
lori na we ni mtu wako mtu wa koroga?
Kama ni wa pikipiki sawa.
na pick up.
Pick up uko nayo, unajua kupanua mdomo hapo pick up, pick up. Huwezi beba kitu upeleke huko. Wakati unafukuzwa sola mimi ndio nalipa.
Hakuna mtu anaweza. Wacha kutuletea shule ni kama kila kitu shule shule shule.
Mdomo ndio umeweka hapo, mwanamke amekaa tu hapo kierere kierere na kuna kitu unajua.
Nimekaa. Nimekaa. Kama hutaki nikae nitasimama.
Nimeng'ang'ana tutoke kwa hii nyumba ndogo niende yenye iko na space kidogo. Unaanza kuleta nini?
Yaani unataka tubebane na vitu ni kama sisi ni akina nani chwali?
Sisi nyinyi ni nyinyi na sisi ni sisi.
Sisi ni wanaume, tunakukalia muscle pull.
Hakuna mambo na muscle pull hapa.
Hatuna muscle sisi.
Usiniletee hiyo mdomo yako sahi.
Sisi ni baby girl, mi ni baby girl.
Hakuna baby girl yenye uzaa baby. Ukizaolewa wewe ni mtu mkubwa, hakuna baby girl. Baby girl una baby wapi? Acha kuniletea hiyo kisirani yako wewe.
Wewe piga duru maliza utafute mkokoteni.
Mtu anang'ang'ana unaniambia hii hutaki kuishi hapa na napata nyumba huko tunahama. Nawaambia kitu muende kubeba polepole, unataka lori. Lori ya nini? Lori unabeba nayo nini?
Si lori ya kubeba mzigo. Kwani unanunua vitu na uwezi afford lori?
Hiyo kiherehere ya unaona marafiki wako huko wenye wameolewa huko.
Unanunua vitu na uwezi afford lori. Kama ulikuwa unajua tu uwezi afford lori, mbona ulikuwa unanunua vitu?
Hizi sio vitu za kubeba na lori. Hata mkokoteni tumeng'ang'ana na kwa bei yao siwezi fika hapo.
Ni vitu za kubeba na Mkokoteni si alisema anachukua 800.
Hii basi hizi tutabeba
Mimi nimekwambia marafiki wangu wa kibarua watanisaidia hii kiti na hao.
Wao watu wa kibarua wakuje wabebe hizo.
Na hii kabati.
Wabebe hizo na hizo.
Basi bebeni hizi ndogo ndogo mupeleke huko.
Mimi sibebani na vitu.
Lenza.
Hao watu wa rafiki zako wakusaidie tu, si mko na
Lenza. Hiyo madharau yako utajua hii Christmas utakula kula tu omena.
Christmas nitaenda nikufue Isilini kulane na huko mabiriani.
Tunasema unataka kukulana na biriani. Unadhani hiyo biriani mtafika naye wapi?
Kia akili ya usherati.
Hiyo ni nini unasema mbele ya mtoto?
Usherati man.
Huyo biriani unadhani mtafika naye mahali?
Biriani ni mtu sasa.
Bwana unasema biriani? Ama ni biriani kwa Kiswahili?
Wewe tafuta au marafiki zako wakuje wakusaidie kubebana na hizo vitu. Mimi si chuma man, I'm not steel wire.
Wewe pia uende ukule Christmas kwenyu. Utarudi wakati shule zimefunguliwa.
Si umpatie fare.
Ni msimu wa Christmas, kila mtoto acheze kwao.
Huyo mtoto naenda na yeye nyumbani. Uodwa.
You better do the do before the do does. Juu siwezi nikakutuma mfanye kitu na mmekaa hapo mnapiga story.
Na sisi zingine tumepeleka
Unafundisha mtoto vizuri. Hizi vitu si ungebeba huko upeleke huko.
Hata upige. Tupeleke wapi? One by one.
hizi vitu kwa
Si hizi vyombo hizo vitu mmeweka hapo beseni nini ni si mpeleke huko.
Tumeziacha hapo nje tunangoja lori.
Lori uko nayo ama uliambia mtu akuletee lori?
Si uongee hata na mtu wa mkokoteni shwari.
Hakuna, mkokoteni wanataka 700 na hiyo pesa sina.
Kwani we ni mwanaume aina gani?
Mimi ni mwanaume original human being.
Huwezi afford mkokoteni 700 bob.
Siwezi, sina hiyo budget, nitabeba. Si kibarua ndio nafanya, nitabeba.
700.
Na nikibeba mtu asikanyage hiyo nyumba.
Omba Odiwo wheelbarrow, omba wheelbarrow kwa Odiwo tubebane na hizo.
Ni ile mkokoteni yenye iko hapa imeharibika, ningebeba nayo. Nitakomboa hata mkokoteni 300.
Komboa 300.
Na watuma nataka kuhama hapa, hii nyumba tumepewa mpaka nini? Nishalipa ile, iko tu hapo inalala bure. Nakwambia umekaa hapo ati wewe uko fresh barida.
Mi nimechoka uodwa, nimechoka, nimetoka kufua.
Umechoka kukaa chini ni kuchoka.
Nimetoka kufua venye unaniona hata shingo yangu sipati.
Okay, umefua, iko wapi hiyo pesa ya kufua?
Nimepewa 300.
You are just a waste of time, a waste of marriage. Unaharibu hii ndoa kabisa. Sasa kuna wanawake wengi huko nje wangetamani ndoa kama hii, but you are wasting the marriage.
Yeah.
Utamu wa ndoa ni kusikizana mtu wako. Unaharibu ndoa for no reason. Nikikwambia ati sawa wewe pia unapanua mdomo.
Wewe mwenye uharibu ndoa si ukuje na lori.
Hey. You are destroying the marriage and the marriage is never, never sweet now. Eh. Na unafundisha huyu Melody vibaya. Hivi hivi ndio utawachwa. Juu utajifanya ati wewe ni kichwa ngumu. Unaambiwa kitu na bwanako ufanyi. Ndio maana hata huyo boyfriend wako alikuacha.
Mi sijifanyi mi ni kichwa ngumu. Mi nakwambia tu kitu realistic.
Hakuna realistic. Reality is when your husband talk, you listen.
Si mi na listen, lakini wewe pia wewe unafaa ulisten kwangu.
Eh. I can't listen to you.
Siwezi bebana na hizo vitu round 800 na kuna mkokoteni ya 700.
Eh. Mkokoteni mkikula mkibeba hizo vitu mchoke, ninunue nyama ya 700, si mtapata nguvu?
Nani atapika? Nani atapika nyama ya 700 na amechoka?
Si mtapika? Kubeba tu vyombo, hata nguo zako, bagi yako bado umeweka hapo ati unangoja lori.
Bag tushaenda nayo.
beba tu na mkokoteni na tukule mboga.
Vitu 15. Vitu za maana ni tatu hii kabati.
Uachane na nyama.
Beba tu na mkokoteni tukule mboga.
Uachane na nyama.
Hatutaki nyama ya 700.
Acha vitu zikae. Mimi nitabeba tu viatu zangu na nguo zangu na niende na mattress. I'm free to go na tuli zangu hizi. Nikishabeba naenda nayo na hizi vizuri.
Ukishabeba tunakufuata.
Mtakuja peke yenu.
Tutakufuata tu.
Mtakuja peke yenu. Kila mtu abebe vitu zake.
Sisi zetu tulishapeleka huko.
Kila mtu abebe. Na futi yangu sijaona tangu jana mali ulipeana. Wewe ndio unasaidianga watu na vitu.
Mimi sikusaidia mtu na hizo.
Hiyo futi ni very important. Yezi baki hapa. Futi ya kupima vitu.
Futi si uliweka kwa bagi yako ndogo yao.
Alitoka nayo jana.
Ilitoka nayo jana uliniona.
Si niliona ukiweka kwa bag.
Futi si niliacha hapa.
Uliweka hiyo futi kwa bagi ya kelele ni ya nini?
Sipendangi mtu nakwambia kitu na unaniambia unaongea. Umeweka klasi ya juu ati ninangoja lori. Hiyo lori unaweza afford.
Sijaweka glasi ya juu. Siwezi tocha bodi yangu ati naama. Hata kama hiyo ndo kuama tuache kuama. Mi siwezi tocha.
Hiyo ujinga mimi sipendi. Nakwambia vitu muhame, wewe unanipigia mdomo hapo ni kama unajua.
Kama upendi pia mi sipendi.
Anza kutoa hizi viatu hapa, mpeleke huko chini. Watu wanahama, wanakwambia utoe vitu, wewe uko busy, uko TikTok, uko Facebook.
Mi nimechoka, nimechoka.
Umechoka nini?
Hizi vitu tubebe na mkokoteni ni vumbi pia.
Hiyo mkokoteni uko na hiyo mkokoteni ama mdomo ni kiherehere.
Kama mtaki nitambia marafiki wangu wa kibarua wanisaidie.
Waambie tu.
Sawa tu. Na tujue mahali mtakula. Si mimi ndio napanga parade. Si mimi ndio napanga parade ya chakula. Tujue tu mtakula wapi. Si mdomo umejua kupiga, tujue tu mtakula wapi. Mimi ndio napanga parade.
Hata kama una pesa hiyo mkokoteni, niko na 300 bob. Nikuongezee basi,
300 bob kitu ya unaweza beba, unataka kuharibu 700. Unataka kuharibu 700.
ongeza 400 nikupe 300.
Wacha niharibu nini brigade yangu ya kibarua, watabeba hizi haraka sana. Yeah, I'm telling you the truth.
Uambie tumesema asante hiyo brigade.
Mtalala njaa leo.
Njaa tumezoea kwa hii nyumba.